Mazungumzo ya hivi karibuni kupata mwafaka kuhusu mzozo wa matumizi ya maji ya mto Nile kuzalisha umeme katika mradi mkubwa nchini Ethiopia yamekamilika bila ya pande zote zinazotofautiana kukubaliana. Mazungumzo haya ya hivi punde yaliongozwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Ajenda kuu ilikuwa ni kufahamu iwapo mpango wa Ethiopia kujaza bwawa hilo kwa kutumia maji ya mto Nile hautaathiri upatikanaji wa maji kwa nchi za Misri na Sudan. Hata hivyo, baada ya misururu ya mazungumzo, waziri wa maji wa Ethiopia Seleshi Bekele amesema hakuna makubaliano yaliyofikiwa na kuishtumu Misri na Sudan kwa kile anasema kuwasilisha masharti mapya. Mataifa hayo matatu yamekuwa yakizozana kuhusu ujenzi wa bwawa hilo kubwa barani Afrika, Ethiopia ikiendelea kusisitiza itaendelea na mpango wake wa kutumia maji hayo, lakini Misri inasema mradi huo utafanya nchi hiyo kukosa maji kwa sababu mto Nile ndio chanzo chake kikubwa. Juhudi za kujaribu kupata mwafaka kuhusu mzozo huu chini ya usuluhishi wa Marekani pia haujafua dafu. Barani Ulaya, maelfu ya raia wa Israel wameandamana mbele ya makazi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu jijini Jerusalem wakimtaka ajiuzulu kutokana na jinsi serikali imeangazia swala la janga la virusi vya korona. Waandamanaji hao walibeba mabango yenye jumbe za "Ufisadi wa Netanyahu unatukera" na "Netanyahu jiuzulu." Hatua hiyo inajiri huku waziri mkuu huyu akiwa na kesi ya ulaghai na ufisadi katika mahakama nchini humo, japo hilo halikumzuia kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na mpinzani wake mkuu Benny Gantz baada ya misururu ya uchaguzi bila ya kupatikana mshindi mwenye idadi ya wabunge toshelezi ili kuunda serikali kati ya wawili hao. Kesi dhidi yake itasikizwa tena Julai tarehe 19, na kulingana na sheria za nchi hiyo ya barani Ulaya, waziri mkuu aliyeko madarakani anaweza tu akalazimika kung'atuka ikiwa amehukumiwa na amemaliza fursa zote zilizopo za ukataji rufaa, jambo ambalo huenda kwa Netanyahu likachukua miaka. Waandamanaji wanalalamikia jinsi serikali ya nchi hiyo ya watu milioni 8 imeangazia janga la korona ambalo limewaathiri watu zaidi ya 41,000 nchini humo, 368 kati yao wakiaga dunia, na udororaji wa uchumi wa taifa hilo, asilimia ya ukosefu wa nafasi ya ajira ikiwa sasa ni zaidi ya asilimia 20. Hatimaye serikali ya Uchina imetangaza kwamba watu takriban 140 wameaga dunia baada ya nchi hiyo kuathiriwa na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kuikumba Uchina katika kipindi cha zaidi ya miaka 30. Aidha, watu milioni 38 wameathiriwa na mafuriko hayo na nyumba 28,000 zimeporomoka. Wizara ya maji ya Uchina imetangaza kwamba mito 33 imefurika huku tahadhari ikitolewa kuhusu jumla ya mito 433. Mvua zimekuwa zikinyesha katika baadhi ya maeneo nchini Uchina tangu mwezi uliopita. Hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa ya Uchina imetupilia mbali wasiwasi juu ya uwezekano wa kutokea mafuriko makubwa zaidi nchini humo kama yale yaliyoshuhudiwa mwaka 1998. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.